Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilenge mbilenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mwarabu wa Simba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mambo vipi?
Poa shehe.
Naam.
Muda sana shehe.
Pirika pirika, mji una mambo mengi.
Wana vitu vingi.
Mambo mengi.
Pengine kile ambacho alichokuwa nakisema alichokisema afisa habari wa Young Africans, vilio vya kwiku vimeshaanza mara baada ya Simba Sport Club kupata sare dhidi ya TRA.
Bado mapema sana. Bado, yani bado mapema sana. Hesabu zinaturuhusu. Ingekuwa vilio vya kwikwi, ingekuwa tayari wao washatangaza ubingwa, tunakamilisha ratiba. Lakini kama hawajatangazwa mabingwa, na maana bado lolote linaweza likatokea. Ingawaje tunajiongezea ugumu, lakini bado hesabu zinapigika na zinagawanyika.
Hesabu
Zinapigika na zinagawanyika fresh tu. Wao wenyewe hawana zamana, yani hawana uhakika wa kushinda mechi tano mfululizo. Hasa vilio vya kwikwi vinaanzaje mapema kiasi hicho?
Wanasema wenyewe ishajipata sasa.
Bado hawana uhakika. Mimi nakuhakikishia tukikuhesabia hapa kuanzia mechi inayofuata, hawana uhakika wa kushinda hata mechi tatu.
Mbele.
Hawana uhakika huo. Naweza nikakuwekea hata hela. Yanga hana uhakika wa kushinda mechi tatu mfululizo.
Mwarabu.
Nakwambia sasa, Yanga hana uhakika wa kushinda mechi tatu mfululizo, lazima ata drop point.
Kwa hiyo mtajua sehemu gani ambapo kwenda kupatia pointi zenu.
Shida sasa, shida ya sisi, yani sisi hujue tumepata bahati, Yanga safari hawako vizuri sana. Lakini sasa sisi wenyewe tuna drop point, ndio shida inayokuja. Hauwezi ukachukua ubingwa ikiwa mpinzani wako ana drop point na wewe una drop point. Mpinzani akidrop point, wewe ndio nafasi pale ya kufunika mashimo. Yaani haiwezi mpinzani wako kama Azam unatoa naye sare na kati ndio mpinzani wako wa karibu ukimwachilia Yanga. Lazima tubadilike kwa haraka sana. Yaani wake up call inahitajika ya haraka sana. Hauwezi timu kubwa ukawa unapoteza, una drop point mechi mbili tatu mfululizo.
Na unataka ubingwa.
Alafu unataka still unataka ubingwa. Labda uniambie ungekuwa tuna hesabu nyingine za kucheza, za kugombea nafasi ya kucheza Champions League au shirikisho. Na nafasi zenyewe ziko mbili tu safari.
Sasa hivi ziko mbili ya.
Sasa yani tunazidi kujiweka katika mazingira magumu.
Ni kweli mwalimu ni striker wa kawaida sana na hatoshi kuvaa viatu vya striker wa Simba Sport Club.
Mwalimu, ujue mwalimu anajitafuta bado, hajajipata. Sio kwamba ni striker, sio kwamba hatoshi. Lakini lisobudi hutendwa.
Isobudi.
Hutendwa kwa sababu hatuna kingine, kwa hiyo iko iko kinafaa. Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Hakuna mtu asiyetamani kila Ijumaa hii ale biriani. Yani imekuwa kama tamaduni fulani hivi, Ijumaa ukitoka kuswali, lakini wapo wanaokula miogo, wapo wanaokula ugali, na wapo ambao pangu pakavu wanakunywa maji na maisha yanaendelea.
Unataka biriani
Sio kwamba hawataki wao kula biriani. Na sisi sio kwamba hatutaki kuwa na striker kama Shalulile, hatutaki kuwa na mastriker wa top class, lakini kile ndo tunachostahiki kwa sasa.
kilichokuwepo
Kwa hiyo lazima tukipambanie. Lakini ukisema mwalimu bado hatoshi. Yani hawatoshi, bado hawatoshi.
na Mwangosi.
Lakini kwa sababu ndo tulionao, ndo tunaenda nao.
Nenda nao hivyo hivyo. Pengine watu wakienda mbali kuwa mwalimu Steve Barker ni kama mbinu zake hivi, mbinu kama hazifanyi kazi asilimia kubwa, unakuja unaangalia Simba Sport Club wakiwa wanatafuta matokeo, mbinu za mwalimu ni kama bado hivi, watu wakawa wanamulika macho hapo.
Mbinu za mwalimu, ujue mwalimu siku zote anakosolewa pale timu inapofanya vibaya. Na ndio maana pia anafukuzwa timu inapofanya vibaya. Lakini timu ikishinda uwezo ukasikia mwalimu akasifiwa. Yaani nadra sana, yani wataalamu sana wa mpira atakwambia ile sababu ya mwalimu ndio imebadilisha mpira. Lakini wengi watamsifia yule mchezaji aliyebadilisha matokeo, namna alivyofunga lile goli, lakini kaibadilisha timu pakubwa sana. Yani ingekuwa sio yeye pengine hata top 4 sisi hatupo. Kabadilisha timu pakubwa. Kwa hiyo anastahiki maua yake na bado still tumpe muda. Akafanya dirisha la sajili moja tu. Kaingiza wachezaji wake na wote wameleta impact. Kwa hiyo ukasema mwalimu ni mbaya, lakini bado kuna mambo ya nje ya uwanja, mambo ya uongozi yanarudisha nyuma Simba Sports.
Mambo gani hayo Mwarabu ya
Kuna mechi jana nilikuwa naiona Elie Mpanzu kabisa, ile mechi jana alikuwa anaamua. Lakini ningekuuliza kwa nini Elie Mpanzu wewe acheze utashindwa kunijibu.
Kwa alisema pia mwenyekiti wa bodi alizungumza ile magoli, alisema kuwa Elie Mpanzu hayuko vizuri kiafya, ndio maana ana mazoezi yake pembeni, ila kama angekuwa vizuri angempa mwalimu nafasi ya kucheza, maanake aliungana na timu kwa jijini Arusha.
Sio kweli, hizo ni siasa za mpira. Yaani mchezaji akiwa majeruhi, si tunajua majeruhi. Ushanielewa?
Na Inoloemba kwa nini alikuwa hachezi na majeruhi?
Alisema kuna majeraha.
Sasa yani kuna vitu ambavyo siasa nyingi zinaturudisha nyuma. Bado Simba haijakaa kwenye mstari wake.
Kwenye uongozi humo kuna mgogoro.
Yani kuna watu ambao wanafelisha klabu yani pakubwa tu. Sasa mimi nilikuwa naomba wale watu wanaoshikashika mabega watu wapite pale Simba Sports watuondolee watu.
Wanaofelisha klabu.
Wanaofelisha klabu washike shike mabega nao kidogo, watafute shughuli nyingine za kufanya.
Ni upande gani wewe unadhani wanaofelisha klabu, mdhamini au upande wa mwenyekiti?
Hapana cha mdhamini, ni management yote kwa ujumla. Sasa ukisema mdhamini au ni management yote mbovu ya Simba Sports.
Natakiwa ifumuliwe hiyo.
Yaani bado hakuna ule umoja, ile nguvu moja haipo. Mimi siioni nguvu moja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo na tunaopata shida ni sisi huku Uswahilini. Yeye akishatoka Magori, Mheshimiwa Mangungu au nani, akishaingia kwenye V8 yake, akipandisha vioo chuma iko tinted, hata kwenye foleni atasumbuliwa na nani? Anakuchora tu fulani yule. Umeshanielewa vizuri. Lakini sisi unawakwepea wapi? Mtu anakaa mlango wa mbele, anakaa mlango wa nyuma.
Hautoki.
Usafiri wako pikipiki, daladala, yani wapi utamkwepa? Na akishajua umefungwa na kabla ya mechi labda ushaongea kuwaponda vibaya. Tunapata wakati ngumu, lakini tunajua namna ya kuishi nao, ya kusurvive, ndio hivyo tukibishi.
Dalili za ubingwa zinaonekana kweli?
Zilikuwa zinaonekana, lakini zilikuwa zinaonekana.
Zili? Lakini
Lakini sasa hivi ni ngumu. Sasa hivi ni mimi sinakwambia, manake ninachozungumzia, ukiniambia kwa Uingereza Arsenal dalili za ubingwa, nitakwambia ndio moja kwa moja, kwa sababu anayemkimbiza Arsenal mwenyewe ni kiwete.
bwana mapema Mwarabu.
Yaani Arsenal akifungwa leo, Man City anafungwa kesho. Wewe unatoa sare na mpinzani wako anatoa sare, utapataje ubingwa? Yaani Yanga anafungwa, sawa, wewe kesho unafungwa au wewe kesho unatoa sare, unapataje ubingwa?
Ubingwa unakuwa mgumu sana.
Manake unaangalia mpinzani wako mechi yake unaiangalia, unamwombea apoteze afanye mabaya. Wewe kesho utegemee kwa kushinda. Wewe kesho unakuja unashindwa. Mimi niwapongeze sana TRA, walicheza mechi nzuri sana. Yaani wamecheza, yani walikuwa wanataka sana ile mechi.
Pata kama matokeo.
Na bahati jana pia marefa sio wale wa Zanzibar. Pengine ingekuwa marefa ni wale wa Zanzibar, ile mechi tumekufa 1-0 jana.
Ile mechi
Ingekuwa ni marefa wale wa Zanzibar
wale wa Zanzibar.
au wale wa Chamanzi, ile mechi jana tumekufa 1-0, lile goli la offside lilokataliwa.
Ile inge kwa kati ile.
Mapema sana. Yaani mapema sana.
Mwarabu, mchezo wa Simba na Azam uliopita, baada ya mchezo kutamatika, alama nyingi zilienda kwa mwamuzi. Vipi kuhusu mchezo wa jana?
Jana mwamuzi hana shida yoyote. Yaani sio kwamba kwa sababu kakataa goli, ile goli ni offside. Lakini alisimamia sheria. Sisi hatutaki favor kutoka kwa refa. Lakini na refa akifanya vibaya anatakiwa akosolewe, akifanya vizuri apongezwe. Umeshanielewa? Lakini kungekuwa na ujanja ujanja, alikuwa na mazingira angetafutia Simba goli. Lakini amesimamia sheria 17. Na hiki kitendo cha kufungiwa fungiwa mimi nadhani kimepoteza sana confidence kwa marefa.
Hiyo wanafungiwa fungiwa sana.
Yaani ile kufungiwa, yani watafute adhabu mbadala au labda nao wawe wanalipa fine au vipi. Lakini imepoteza sana confidence. Mtu pengine ni tukio la haki kabisa, anaona hawa Simba hii nikitoa hii italeta maneno, ngoja nizime.
Kitoa hii.
Ni bora nilaumiwe nimewanyima penati, lakini kuliko kuwapa penati alafu kesho hasa nakuwa haki haitendeki.
Maneno yakawa mengi.
Yani hakuna haki. Na bado dunia inaenda mbele, inaenda mbele kwa kasi. Watu wanaika VAR, sisi bajeti yetu haitutoshi.
Bajeti yetu
Bajeti yetu haitutoshi. Yani kila kiwanja kifungwe VAR ya mtihani. Watumie ile ile Azam TV. Kwani mpira ukisimama dakika 2 kwenda kuangalia tukio, waangalie review pale.
wao wanaangalia kwa matukio.
Sigari za matangazo zinakuwepo pale pale.
Zinakuwepo pale uwanjani.
Arudishiwe mara 10 10 refa. Hii kweli penalti sio penalti, penalti kaeke kati pale. Yani ujue tusitake kujitutumua, yani bajeti yetu haitutoshi.
Watusaidie kwa hilo.
Yani kila kiwanja kifungwe VAR. Gari ya matangazo ya Azam TV na kuwepo uwanjani pale. Kuwe na namna hata Azam Max iwe official pale, Azam Max. Si wanao Azam Max kwenye simu, kwenye nini Azam Max wanayo inatumika.
Waiweke pale.
Waiweke pale iwe na bando, ile network ya maana ambayo haiwezi kuscratch muda wote. Tufanye review, refa nenda kaangalia Azam Max pale.
Anaangalia.
Badala VAR kuna kuwa na Azam Max. Kwani Azam si ndo katuletea mapinduzi ya soka?
Ndio katu.
Yeye atuwekea Azam Max kwa ajili ya matukio haya yanayokanganyika kila siku.
Iwe mbadala wa VAR.
Walifikiria sana. Yani Mheshimiwa Bakhresa, yani kwa Na bodi ya ligi na TFF wakae waliangalie, na mimi nina imani yani kwa Bakhresa kama kumsukuma mlevi tu.
Mapema.
Yani yekwe program kukawa na system kwamba mechi inachezwa huku Azam Max iko live pale, tukio limetokea, refa akashindwa kutafsiri sheria, asaidiwe na Azam Max. Walijadili swala la muda tu.
Ili watu wapunguze makosa.
Kule si kule watakuwa na VAR, sisi tutakuwa na Azam Max.
Mabadiliko makubwa.
Makubwa sana, tatusaidia sana pakubwa. Unajua marefa wenyewe nao wanabeti, wachezaji wanabeti, sasa mtihani sana.
Zimebaki wanajinyonga wenyewe.
Yaani refa anakimbia dakika 90 lakini ana mkeka wake hapa.
Uko nao.
Sasa hapo ndo inafika dakika 70, 80, 90, chuma naona 95 hii timu inayoitaka haijapata goli. Anaweka kati tu.
Bana, mkishinda mechi zenu zinabakia alama 5.
Tano nyingi sana. Tano nyingi lakini sio nyingi. Kwa sababu sio nyingi kwa sababu mimi na yeye bado hatujamalizana.
Basi tufanye anachukua zile 3. Zinabakia 2.
Anachukua zinabakia yeye mbili.
Zinabakia 2.
Bado yeye na wengine hawajamalizana. Wewe usiniambie Yanga ana uhakika wa kumfunga Azam.
Niambie nani anaweza kumfunga Young Africans kwenye
Mimi nimekwambia Yanga hana uhakika wa kushinda mechi 3 5 mfululizo, hana. Kwa hiyo ukiniuliza nani nikutajie na kwa ngumu. Lakini kushinda mechi 5 mfululizo,
Ana.
shekhe, hana uwezo huo.
Wanasema Okello bana alishaanza kuizoea ligi huko.
Acha izoee.
Wanamuita Lamine Yamal sasa.
Sisi ndo tunapenda izoee. Walikuja wengi walipewa majina, watu walipewa AI. Hasa Lamine Yamal nani? Mtu si aliitwa AI hapa. Yuko wapi? Ya masuala ya muda, vina muda kwani vina ya mambo? Masuala ya muda tu, kila kitu mpe muda. Kwa hiyo Lamine Yamal sisi tunampa muda.
Nampa muda.
Kashajipata tayari.
Wanasema ishajipata sasa, ishaizoea ligi.
Tunampa muda.
Wanasema Libasse ni ana tofauti na Mutale.
Sawa, tunawapa muda nao.
Wote mnawapa muda.
Kila kitu, yani kila jambo kwenye maisha lipe muda. Mtu akikuchukia mpe muda. Akikupenda mpe muda. Yani chochote kinachokutokea kwenye maisha, ndio maana sisi kwenye dini yetu tunahimizwa sana kuwa na subra. Kwenye jambo zuri, kwenye jambo baya, wewe kuwa na subra. Ukisubiri inakuwa na matokeo mazuri. Na ndio maana muda ni hakimu wa haki sana. Wewe jambo lolote tu, mtu anakufuata na magari, anakupa zawadi ya magari, ma iPhone, mpe muda.
Mpe muda tu.
Wewe mpe muda tu. Pengine baada kuna lake, baada akishalipata hivyo vitu utavisikia kwa tochi.
Vyote vinaondoka.
Kwa hiyo jambo wewe kila kitu kuwa mpe muda, kuwa na subra. Mtu anakuchukia mpe muda. Pengine ndo akaja kuwa ndugu yako wa kukufaa kuliko hata huyo uliozaliwa naye. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa shehe.
Kwa hiyo sisi kwenye mbio za ubingwa bado tupo. Ikiwa tarehe ngapi dabi yetu mwezi wa 5, tarehe ngapi? Moja.
Tele moja.
Tarehe 1. Hiyo mechi tukishinda sisi tunarudi pale kwenye mbio za ubingwa.
Kama mkishinda hiyo mechi.
Na hakuna kitu ambacho Yanga hataki kukutana nacho kama Simba Sports kwa sasa.
Na afisa habari wao ulimsikia alisema kuwa safari inayofuata wanaenda kuwapasua.
Na hana uhakika hata kupata sare hiyo mechi. Labda refa wale wale wa Zanzibar.
Sasa.
Mimi ndio maana nalia na marefa wale wale wa Zanzibar wakichezesha watakuwa na uhakika. Na mpaka tunakuja kukutana nao. Shekhe, maanani Karia rais wetu wa mpira TFF, bodi ya ligi, kaa na huyu tajiri huyu Azam SSB, lishughulikie swala la Azam Max itumike live kwenye masuala ya kuamua mechi za NBC Premier League. Hilo swala kwake liko ndani ya uwezo wake, ni swala la muda. Bajeti ya VAR sisi hatuiwezi. Na hilo swala lianzie kwenye hii mechi yetu ya dabi yetu sisi ianzie.
Ianze ku practice hapa.
Ile Azam Max itumike live pale. Mbona vitu vinaangalia? Mbona Uingereza, Ulaya wapi, Argentina, Italy wapi? Refa anaona kabisa pale kakataa penalti, unamuona Arteta au labda Carrick au nani, unaona kwenye kitableti chake anaangalia ile tukio analirudia. Rahisi kabisa kwa teknolojia tuliokuwa nayo. Sisi zamani tulikuwa tunadanganywa, tunaangalia mpira kwenye, tunasikiza mpira kwenye taarifa redio, anakwenda anakwenda, kumbe goalkeeper ndo anaanzisha mpira. Sasa hivi hao mambo tushatoka huko. Na hili swala kwa yani ni kama kusukuma mlevi, narudia tena.
Mambo haya yapo.
Yani hiyo teknolojia kwa Bakhresa itamwongezea sana mileage na itamtangaza zaidi. Yani kila mtu atakuwa win-win situation. Mpira utakuwa umefaidika na yeye atakuwa amefaidika zaidi.
Faidika. Na marefu watanusurika kufungiwa.
Umeshanielewa? Na siku zote shekhe alikuwa nacho Mungu anamuongezea. Yani msilete hasadi mkaeka chuki kwamba kubali tu huyu kapewa basi wewe una namna ya kuzuia. Badala ya VAR tutakuwa na Azam Max.
Shukrani.
Haya mimi naongea kama najifurahisha au mtachukulia sijui nini, lakini wakikaa serious bodi ya ligi wakakaa wakaingia mikataba wakalishughulikia hili jambo, Haya madudu yataisha, marefa ataacha kubeti. Marefa wote wanabeti NBC.
Wa ligi kuu.
Hawa ukienda kuchunguza wote wana mikeka. Mimi nakuhakikishia marefa wachezaji wote wanabeti. Hata kina Sandro Tonali Newcastle United wanabeti, ataacha kubeti huku Kibabage, ataacha kubeti huku Chobwedo na nani? Wote wanabeti na wanacheza na mikeka inapumua hapa.
Basi mimi nikutakie shukrani sana.
Karibu sana.